Snake girl. Oh, Snake girl. Oh, ah, oh, ah, oh. Nilikuwa mwema mwenye nuru na utukufu wa Mungu, sikuwaza kama talipa kisasi. Nilikuwa nikimwabudu Mungu na kumwamini, matendo yao mabaya yakanitoa kwenye imani. Binadamu wabaya wenye roho mbaya wakanitenda vibaya. Oh, ah, oh.
Tayari shamaliza kazi. Tonge, ulikuwa wapi? Kazi ilikuwa rahisi kabisa. Unachukua muda kana kusumbua tu katoto kakike aka. Ah, tuondoke.
Binadamu wabaya wenye roho mbaya wakanitenda vibaya.
Yuko wapi huyo?
Yuko uani huko. Huyu hapo anakuja.
Haya, nimekuja sasa. Maana nasikia huyu hapa, huyu hapa. Niambie hicho ambacho unataka mniambie.
Mama Aisha. Yaani kiti kiapo. Mpaka utoke uje ukae hapo maana yake nini?
Hapa ndo napenda kukaa hapo, hata sipendi kukaa.
Sasa kuna mambo kadhaa nataka tuyaongee. Nimeiteni hapa. Sikutaka tuweze kuongea kwa sababu ya watoto hapo sebuleni hapa.
Baba Aisha, Hebu ongea hicho ambacho umetuitia. Lakini unaenda mbali, unatafuta nini? Hebu tuambie sasa.
Sina ongea. Mama Aisha, ipo tusikilizane. Naomba tusikilizane. Unajua siku zinavyokwenda na mambo hubadilika. Nyinyi wake zangu. Sasa mimi kuishi huku, kuishi huku na kwenda huku. Na umri unakwenda huo. Naona hilo jambo sasa kama litaka nishinde. Mama Aisha, si unanisikia? Sio unabigisha mdomo, unanisikia?
Ina maana hilo la kwenda huku kwenda huku nalijua leo. Tangu mwanzo hukulijua hilo?
Sasa nimeamua sasa ndio umri umekwenda. Sasa hivi nataka wote nyinyi wawili tutaishi nyumba hii moja. Ila nachoomba kitu kimoja tu. Naomba niongee kutoka moyoni mwangu. Naomba upendo utawale. Upendo uchukue nafasi yake. Na kingine, itakuwa ni maamuzi magumu, lakini nimeamua kufanya hivyo. Unajua mdogo wangu JULLY TAXI, yeye ni mwanamuziki, ni mtu wa kushekisheki, mtu wa kudensi, na amehangaika sana. Amehangaika sana, ameenda nchi za watu, amefanya nini, lakini naona mambo hayamnyokei. Sisi tuna nyumba nyingi, nyumba zaidi ya tatu, na nitajenga nyingine mpya. Kwa hiyo sasa hivi nyumba namwachia yeye.
Mme wangu, kwa hilo sikuridhana nalo hata kidogo. Eti nyumba umpe Juli. Hata yani sikubali hata kidogo. Haiwezekani.
Lakini dada,
Mme wangu, leo wewe ukabidhi nyumba kwa Juli. Je, watoto tutawapeleka wapi au tutawafanyaje hapo baadaye? Inawezekanaje ukabidhi nyumba kwa Juli?
Unajua,
Haiwezekani hata kidogo.
sikiza nikwambie kitu kimoja. Mimi siwezi kumwacha mtu yangu. Wewe ndio wa kwanza kufika hapa. Na unafahamu JULLY TAXI toka yuko mdogo. Na unajua jinsi gani tulivyohangaika mpaka tumefika hapa. Wewe sema urithi wa watoto, urithi wa watoto. Mimi nimewaona nyinyi, sikutegemea kama nitakuwa na watoto. Na yule ni mdogo wangu, tumehangaika sana. Kwa hiyo hii ni amri, sio ombi, ni amri. Naomba mnielewe.
Dada, mimi niko pamoja na mume wangu. JULLY TAXI yule ni shemeji yetu, ni moja ya familia yetu. Mimi mwenyewe nimekuja hapa nimemkuta JULLY TAXI. Wewe mwenyewe umemlea JULLY TAXI. Haya, leo hii mume wetu anatuambia tumwachie nyumba hii tukaishi kwenye nyumba nyingine, unakataa. Unachokataa kitu gani kama sio roho mbaya?
Na wewe usiwe kama za mwamwa. Chochote anachoongea mumeo, wewe unakubali tu. Unakubali tu.
Mama Aisha, Mama Aisha, nakwambia kabisa, baada ya mwezi mmoja hapa tutakuwa tumehama.
Mimi ndo mama Aisha.
Sasa amri yako wewe uamue, wewe uamue ubaki hapa kwa amri yako au ufuate amri yangu mimi. Na naomba nikwambie kitu kimoja, baada ya muda hii nyumba kama unataka kuondoka, nitakuja kuibomoa hii. Nitaibomoa kabisa. Nitaibomoa kabisa. Alafu mimi siwezi kumwacha JULLY TAXI. Tumehangaika sana sisi. Pale tu mwanzo watu wanifahamu pale Mabatini. Toka tuko wadogo tunahangaika. Watu watasema chokola. Hii. Alafu wasukuma wenzangu watanionaje mimi?
Mimi sikuelewi na wala silielewi hilo swala. Umelala chini, umelala juu, utajua wewe. Na huo uwezo unayesema utabomoa, hubomoe. Na hapa mimi kuondoka siondoki, na huyo Juli humpi nyumba. Mimi ndo nimekwambia.
Hiyo dada, hiyo roho mbaya, hiyo roho mbaya.
Sawa, lakini siondoki na humpi na hubomoi.
Wewe.
Siondoki.
Hebu rudi hapa. Pumbavu wewe.
Wala sirudi.
Wewe. Mimi nakwambia kabisa. Hapa Juli atakaa hapa. Hii. Mimi Juli nimehangaika naye. Watu wote pale Mabatini tukifika pale kila mtu anatujua sisi.
Hata ni kweli mume wangu.
Eti leo mimi nikae nianze
Hata ndugu zako watakuelewaje eti mume wangu?
sio ndugu zangu wasukuma wenzangu watanionaje?
Oh, ah, oh.
Za saizi mume wangu.
Naomba unisamehe, lakini leo mimi naenda kwenye kikao kile kikundi chetu cha Dada Genge, mimi ndo mwenyekiti pale na ndo mwezeshaji. Sasa leo tuna kongamano, kwa hiyo ndo tunaelekea huko. Kwa hiyo naomba ruksa yako mme wangu.
Sasa wewe umekuja kuomba ruhusa au umejiruhusu mwenyewe?
Nimekuja kuomba ruhusa mme wangu.
Kuomba ruhusa kwanza, kabla hujafanya chochote, ndio shida ya wanawake. Kabla ya kufanya chochote lazima uje kunipa. Sasa ushavaa hapo, sasa uje kuomba ruhusa au umekuja kunipa taarifa?
Hapana, nisamehe mme wangu, nisamehe kwa hilo.
Kwa sababu umesema nisamehe hilo neno. Hata vitabu vya Mungu vinasema msamehe mwenzako 7 mara 70. Kwa sababu umesema hilo neno nisamehe, na mimi kusamehe.
Nashukuru mme wangu.
Unaweza kuenda ukawahi tu kikao, ila sasa kwenye kurudi.
Hilo la kuwahi kurudi shakaondoa. Ila mme wangu, kuna jambo nitaka nikuelezee. Mimi hapa nyumbani sikai vizuri na mke mwenzangu. Mke mwenzangu anavyonitendea nitendei vizuri hata kidogo. Hata lile wazo la kusema tuhame hapa twende tukaishi kwenye ile nyumba yetu kule, tukaishi pamoja, kwa upande wangu mimi naona itakuwa ngumu kidogo, kwa sababu manyanyaso yamezidi. Ananinyanyasa sana mke mwenzangu huyu. Mimi ninachokiona cha maana ni bora nirudi kule kule kwenye ile nyumba nilokuwa naishi, nikaishi peke yangu na yeye aendelee kuishi na wewe kule kwenye ile nyumba ambayo tunaenda kuhamia.
Hebu nisikize kitu kimoja. Mimi kukuleta hapa sio mjinga. Nimekuleta hapa kwa maana yangu. Mimi naomba tu uvumilie, mambo yataenda vizuri. Wewe nenda kwenye kikao, ila wahi kurudi tu.
Nashukuru sana mme wangu, nitakuwakilisha vizuri. Shaka ondoa na kuwahi kurudi, nitarudi mme wangu, wala hata usijali.
Hivi wewe umeacha kukaa ndani ukapika chakula umletee mumeo ale, umekuja kukaa hapa kujibebisha bebisha kwa huyu mwanaume akupende, si ndio?
Hapana dada, mimi naenda kwenye
Naongea na wewe. Hata uende ubadilishe nguo mara 3 mara 4 hata mpaka mara 10.
Sijabadilisha kwa maana hiyo, nina
Huwezi kunifikia mimi Mama Aisha hata siku moja. Unalo hilo? Hata ujibebishe kwa wewe mwana.
Wewe usinipande kichwani. Wewe nenda, wacha mimi nipambane.
Jamani, naongea uongo?
Wewe nenda na shughuli zako. Wewe niachie mimi. Alafu mimi nipambane naye, nenda.
Bana na mimi hata
Ninakwambiaje, nenda, tubaki mimi na wewe. Wewe nenda.
na nenda, ndio. Hicho ndicho ninachokitaka.
Nasikia? Uwe na adabu na uwe na heshima.
Nenda.
Nimechoka na kelele zako. Nitakupa talaka ya uzeeni.
Huwezi.
Nakwambia kabisa.
Huwezi.
Nitakupa talaka ya uzeeni.
Hivi wewe kuanzia utotoni mpaka leo hii uzeeni eti uniache, inawezekanaje kwa mfano? Haiwezekani.
Nitakurudisha kwenye dhiki ambayo nilikuta nayo. Kwenye dhiki.
Mimi ndo Mama Aisha. Mimi mpaka leo uzeeni unipe talaka, inawezekanaje kwa mfano?
Hey. Utaenda kurudi kwenye dhiki ambayo nilikukuta nayo. Nilikuta kwenye kitanda chenye kunguni.
Tukalala wote kwenye kitanda kimoja, na ndio maana ukanipenda ukanioa kwenye kitanda kile kile, wote kwenye kile kitanda.
Utarudia kunguni wako. Nakwambia kabisa. Usimchezee.
Nakwambiaje? Huwezi. Huwezi kutoa uamuzi huo hata kidogo. Mimi ndo nakwambia, mimi Mama Aisha.
Wewe si mkataa pema. Si mkataa pema.
Hivyo hivyo
Mkataa pema pabaya pana Mungu.
unavyojifikiria wewe, lakini sio kweli, huwezi hata kidogo. Mimi ndo Mama Aisha bwana. Ala, wewe vipi wewe?
Oh, oh, oh.
Wewe.
Vipi kaka?
Hebu nipe. Wewe unapeleka wapi?
Ishi mimi ninataka nikakalie kwa pale.
Wewe.
Kwa pale chini pale.
Nisikilize vizuri. Nisikilize vizuri. Unataka ukalie wapi?
Nataka nikakae kwa pale chini pale.
Una uhakika?
Eh.
Umekitoa wapi?
Nimekichukua hapo tu.
Nisikilize vizuri. Umemwomba nani?
Kwenye kuomba sijamuona mtu, nikasema ngoja nikakalie tu kwa pale.
Wewe mwizi.
Mimi sio mwizi.
Unakataa? Wewe mwizi.
Mimi sio mwizi.
Kwa hiyo wewe mwizi, si ndio?
Nani mwizi kaka? Mimi sio mwizi.
Nasema hivi, wewe mwizi?
Yaani pale nilikuwa naangalia tu.
Ulikuwa?
Naangalia kama wapo ndani.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Majenje.
Majenje. Kwa hiyo wewe mwizi.
Hapana, mimi sio mwizi. Mimi sio mwizi kaka.
Wewe rudisha pale.
Moja. Moja. Mtume. Mtume.
Alikuwa mwema, mwenye nuru na utukufu wa Mungu, sikuwaza kama talipa kisasi. Oh, ah.
Wewe Faizat. Faizat. Wewe ulikuwa wapi?
Nilikuwa jikoni baba mdogo.
Faizat.
Abe baba.
Ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa jikoni huko naandaa chakula baba mdogo.
Ulikuwa jikoni? Hizo kelele ambazo tayari mimi nilikuwa nagombana na mwizi hapo hujasikia?
Sijasikia kelele zozote za mwizi baba mdogo.
Kwa nini hujasikia?
Labda kwa sababu nilikuwa nimefungulia muziki ndani, lakini sijasikia kelele zozote za mwizi.
Mwizi kaja mpaka hapa. Mwizi kaingia kaanza kuchungulia madirisha kule, kachungulia hapa, kachungulia hapa, kaja kachukua kiti. Anataka kuondoka ndio mimi namkamata hapo naanza kupigana naye.
Haki ya Mungu sijamsikia baba mdogo, sijasikia kelele zozote.
Umebaki na nani? Mko na nani ndani?
Hakuna mtu yote huko ndani, niko mwenyewe.
Wameenda wapi hao?
Baba na mama mkubwa walienda, nafikiri wameenda hivi site, alafu mama alienda kwenye kikao, vikao vyao vya vilimo hivi. Aisha naye kaondoka zake. Kwa hiyo niko mwenyewe hapo ndani.
Nikwambie kitu.
Niambie baba mdogo.
Kakaangu amechukua maamuzi ya kuja kuniachia mimi nyumba. Hilo kwanza unalipokeaje?
Mimi mwenyewe nimesikia hiyo baba mdogo, lakini kwa upande wangu nikawa nimefurahi zaidi, sijui kwa wengine, lakini mimi nilifurahi kwa sababu wewe ni mmoja wapo wa familia. Kwa hiyo sio mbaya kusogea karibu na familia.
Umehisi na nani hajafurahi?
Kuna wengine baba mdogo hapo ndani watu roho zao hivi, mama mkubwa yule. Sijui kama kafurahi. Wewe mwenyewe shemeji yako yule mkubwa unamuonaje? Kuridhika tu na maisha.
Faizat kweli? Haya, basi kaendelee kupika. Au jikoni kuna kula sana wewe.
Hamna hata siri baba.
Kasome mwanangu.
Haya babangu.
Sasa hizi bro.
Poa tuna wewe?
Poa.
Vipi? Mbona sikuelewi? Mbona nimekuona kama unakuja na angaza angaza hivi? Au na wewe ni mwizi kama nilitaka kumpiga hapa?
Mwizi? Hapana, mimi sio mwizi.
Wewe sio mwizi?
Sio mwizi.
Kuna mwizi nimetoka kumpiga sasa hivi hapa. Wewe sio mwizi kweli? Sasa unachungulia nini huko?
Hamna bro. Nimekuja kumuulizia mzee kwa sababu nilikutana naye sehemu, nikaongea naye, nikamuuliza kuwa na shida na kazi kwa sababu tangu nimetoka chuo nimeingia mtaani sielewi, maisha yamenipiga mtaani kugumu bro. Kwa hiyo ameniambia nije hapa.
Una uhakika huo?
Anaweza akanisaidia.
Okay, hayupo. Kakaangu hayupo. Okay, hakuna kazi. Wala bro hayupo. Sikuelewi. Nimesema sikuelewi, ondoka. Wewe kuna kitu kingine uko nafuata wewe. Kisha unaona nyumbani kuna wanawake, wasichana wasichana basi. Na shida na kazi bro. Shida na kazi wakati umeona nyie.
Kuwa mwema mwenye nuru na utukufu wa Mungu, sikuwaza kama talipa kisasi.
Halo Aisha.
Halo, shemeji yangu Clever.
Oh, semeki yangu mzuri sana. Habari ya Tanzania?
Salama za kwako?
Ah, si tuko wako. Hapa niko ku clinique Harmonel. Tuko na kuchunga tu paka wewe, eh? Tuko na kuchunga paka wewe uishe tu masomo, tukwe tukoe, tutoshe Tanzania, tukwe tukulete paka Mkongo. Precisement Mkolwezi.
Karibuni. Nampenda sana Miki Bamba.
Unampenda nani? Aisha. Unaongea na nani? Halo?
Oh. Halo papa.
Nani?
Jambo mzazi. Mie ni jina yangu niko Clever Sambazi.
Clever.
Mimi nakalaka Mkongo. Ndipo mnashika Swahili yangu na yenu haina tu ya pamoja.
Ongea vizuri. Ongea Kiswahili kizuri.
Mie niko ndugu yake ya Kibamba. Njoo fiancé wake ni mtoto wenu Aisha.
Usiniletee utapeli.
No. Hatuna bubaya naye, hatuna ba aventurier, tunapenda kuingia kumlango normal sa bantu bote.
Unasema?
Oui, il est vrai que artonesha sema iko kumasomo.
Eh? Sikiza ndugu yangu. Huyu binti unayoongea naye ni mwanafunzi.
Ndio. Hatuna bubaya naye vraiment. Hapa njoo ile tuko nachunga tu aishe masomo tuko tumoe.
Clever, Clever. Sikiza nikwambie. Acha utapeli. Acha ujinga. Nadhani sheria za Tanzania unazijua. Nitakufunga. Nitakufunga. Achana mara moja na binti yangu. Achana naye. Achana naye. Sikiza. Wewe huu umepata wapi? Nakuta huyu umepata wapi? Nitakuua mimi. Wewe. Aisha. Aisha. Uko sekondari utakujihusisha na mapenzi? Hebu niangalie huko. Niangalie huko. Njoo hapa. Njoo. Naongea na wewe. Wewe.
Oh, ah.
Nilikupenda sana Sofi, lakini Sofi hukupendeka. Leo hii wanifuata, wataka nikusamehe. Ichi baba huyu.
Shemeji Juli, nakuomba mara moja.
Shemeji. Kwanza nakushukuru sana kwanza kwa chakula.
Asante kushukuru.
Nashukuru sana. Ndio maana nilikuwa nanawa tu nikuage niweze kwenda nyumbani kwangu.
Naona ulikuwa unakazana tu unaimba imba kule mwenyewe.
Ni kweli, sijui ukiwa nakula baada ya kula Afrika nikaanza kuwa nao kuna imba imba. Yes. Kwa sababu kazi yangu ya muziki, kazi ya nini, vitu mbalimbali. Unajua tena. Kweli.
Hivi una taarifa gani kuhusu mimi?
Kweli shemeji, sina taarifa yoyote.
Kweli?
Kweli.
Hapana, hebu niambie tu ukweli.
Ni kweli nina taarifa.
Binti. Imani pole. Pole mwanangu, pole pole. Pole pole. Pole sana, pole sana. Huwezi kupita hapa. Ngoja nikusaidie. Nikusaidie mwanangu. Nikupeleke. Pole binti.
Baba, asante.
Asante, usijali, usijali mwanangu.
Sasa baba, nilikuwa na kiela hapa cha soda, basi sikuachie hivi hivi.
Mwanangu acha. Unatoa asante ya nini? Mimi nafanya kazi, napata hela. Wewe ni kama mwanangu.
Mwanao.
Wewe una miaka mingapi?
Mimi na miaka 20.
Mimi na miaka 46 mwenzio. Zao watoto sasa hivi wana kama miaka 26.
Ha!
Wapo huko, mmoja anaitwa Aisha, mwingine anaitwa Samueli. Sasa sifai kukuzaa.
Kweli.
Ila sijui wako wapi.
Ngoja. Aisha.
Unamjua?
Aisha huyu wa Mzee Jamali?
Mzee Jamali?
Ndiyo.
Unamjua?
Labda kama sio yeye, lakini kwa ninayemjua mimi ni huyo huyo.
Sabrina.
Nani?
Sabrina.
Mimi ni nani yako?
Mamdogo.
Mchumba wake nani?
Bamdogo.
Ehe, kwa mimi ni nani? Mimi ni mamdogo. Usiniite nani? Sabrina. Yes. Labda kama sio yeye, lakini kwa ninayemjua mimi ni huyo huyo. Ndio mguu ulikuwa wa kwake huu.
Ngoja nikwambie. Mimi nilikuwa nafanya kazi za shamba boy. Mama yake alikuwa ananitaka kimapenzi.
Baba.
Acha. Alinitaka sana kimapenzi. Nikakataa, akanikataza, akaniambia ukikataa nakupigia kelele umenibaka. Kabidi nifanye. Ngoma zikatoka mbili. Kutoka mbili, mama akaona atafanyaje? Kanifukuza kazi. Anacheka. Sicheke mwanangu, ndio maisha yenyewe yani.
Sicheki baba, yani nasikitika, natamani hadi kulia. Story yako inanihuzunisha.
Unanikumbusha mbali, unanikumbusha mbali. Unaweza ukawa na kanamba ka mama Aisha.
Namba yake ninayo.
Unayo kweli?
Kweli.
Utakuwa umeniokoa. Kama wambera kora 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 waitu.
Hii hapa baba.
Inapatikana au mmenipa namba ya gari?
Inapatikana kweli hata ukipiga sasa hivi.
Kaita. Halo. Habari yako?
Nani mwenzangu?
Mkombozi mwenyewe.
Mkombozi?
Hivi ulidhani nimekufa? Bado nipo mjini. Nimerudi. Nakuja hapo nyumbani, yani nakuja sasa hivi nione wanangu.
Na hii namba nani kakupa?
Wewe hii namba bwana mimi nimepata kwa Sabrina. Kuna mtoto anaitwa Sabrina alikuwa anavuka vuka hapa.
Shemeji yangu, yaani naomba iwe hivyo. Usimwambie kaka yako.
Naomba uniamini, sintomwambia chochote.
Kweli?
Wallahi nakuapia. Sintoweza hata itokee nini siwezi kumwambia.
Haya shemeji.
Naomba tu niamini shemeji yangu.
Asante shemeji. Nashukuru.
Okay, sawa shemeji.
Haya. Hili swala akijua mume wangu, Mungu wangu, sijui itakuwaje. Naomba shemeji asimwambie kaka yake. Mungu, asante Mungu.
Oh, Mama Aisha. Mama Aisha. Nini tena? Eh? Kuna msiba? Kumbe kuna nini?
Kwani hujakutana na shemeji Juli huko nje?
Hapana. Hapana.
Ametoka sasa hivi hapo.
Juli kafanya nini?
Alitaka kunibaka.
Atakubaka?
Aliingia chumbani.
Juli?
Twende. Simama twende. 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 Jinga mkubwa. Huyu mpumbavu kaelekea huku, kaelekea huku. Eh?
Sijui.
Mzee vipi?
Nini? Kuhusu nini?
Vipi leo? Mbona kwa miguu, gari wapi?
Gari wapo wewe mpumbavu, na mimi gari nimezaliwa nayo. Msinichanganye nyinyi. Nyinyi wajinga nini? Tokeni hapa. Kama kitu mdogo. Twende twende. Twende. Twende twende twende. Achana nao.
Nilikupenda sana Sofi, lakini Sofi hukupendeka. Leo hii wanifuata, wataka nikusamehe. H Baba huyo. Ai, nyimbo yake ilikuwa kali sana H Baba. Kaka,
Nimekuja kwa shari. Sijakuja kwa heri, nimekuja kwa shari.
Kaka.
Nimekuja kwa shari.
Binadamu wabaya wenye roho mbaya wakanitenda vibaya.
Njoo basi jamani, umelala au?
Sioni, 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 sisikii,